الحمد لله رب العالمين. يا رب، يا من يرى مد البعوض جناحه في ظلمة الليل البهيم الأليل، ويرى ليات عروقها في نحرها والمخ في تلك العظام النحال، ويرى ويسمع ما يرى ما دونها في قاع بحر داخر متجندل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'ani al-Karim, kidogo tutafanya marejeo ya haraka haraka kwa wale ambao walikuwa katika darsa iliyopita hawakuwepo, wameomba kwamba darsa ifanyiwe marejeo kidogo tu, halafu baadaye tutaingia katika sura An-Nuh. Tutaingia sura Nuh. Fama lilladhina kafaru qibalaka muhti'in. Tukirejea katika sura Al-Ma'arij, Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, wana nini makafiri upande wako? Muhti'in, wanakimbilia sana, anil yamini wa anil shimali, kukimbilia kwenyewe hamabana upande wako wewe Muhammadi, kulia na kusoto. Izin ni makundi mengi sana ambayo yanakukimbilia wewe Muhammadi, kwa ulokuwa nayo wanakuusuru kwa hakika, kisha wanakufanyia uadui kwa wingi sana. Lakini pamoja na hayo yote, ayatma'u kullu mri'in minhum, hivi baadaye anataraji kila mmoja miongoni mwao an yudkhala jannata na'im, ndo aingizwe kwenye pepo ambayo ndani yake mna neema nyingi mno. Fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, na mambo ambayo jicho la binadamu halijapata kuona wala sikio halijapata kusikia habari zake, wala hajampitikia mtu labda akafikiri kwamba peponi kutakuwa kuko namna kadhaa, kuna rangi kadhaa. Hakuwahi kufikiria mtu, wala hata fikirie atafikiriaje mambo ambayo hayajui. Mtume alionyesha baadhi ya mambo, kisha Mwenyezi Mungu akamsahulisha kabisa kabisa. Fala uqsimu, basi mimi kwa hakika ninaapa, birabbil mashariqi wal magharibi, kwa Mola ambaye ameumba mashariki na magharibi. Ninamuapa kwa vitu viwili hivyo.
Inna laqadirun, jabu ya kiapo kwamba sisi ni wenye uwezo mkubwa sana wa kufanya nini? Ala an nubaddila khairan minhum, juu ya kuwabadilisha, kuwaondoa tukaweka kingine bora waliokuwa wao, kuwabadilisha viumbe wengine, tukafutilia mbali waliopo tukaweka wengine khairan minhum, tena hawa walio bora zaidi, wenye kumtukuza Mola wao aliyetukuka na wenye kumwabudia Mola wao. Wama nahnu, na wala sisi hatukuwa kabisa bimasbuqin, labda kwamba yuko mjanja atakayeweza kutukwepa tutakapo mahitaji sisi. Hakuna yoyote anaye uwezo wa ubavu akamkimbia Mwenyezi Mungu aliyetukuka asimpate, hapana kabisa. Fadharuhum yakhudu, basi Muhammad waachilie mbali, wasikuumize kifua bure, wakakutesa bure, waachilie mbali. Yakhudu wayalabu, wazeme zaidi kwenye batil walionayo, na wafanye maskara, wafanye mchezo na wafanye upuuzi, hatta yulaqu, mpaka wanaendelea na hali hiyo, wanakutana na yaumahum alladhi yuadun, na siku ambayo wao wanaahidiwa na Mwenyezi Mungu kwamba iko siku watakusanya. Wanaendelea watu na batil mpaka mauti yanamshukia mtu amezama kwenye batil, kwa sababu amedanganywa na pumzi zake na pesa alizokuwa nazo pengine, na hata ufalme aliokuwa nao au cheo alichokuwa nacho chaweza mtu kikambabaisha akazama zaidi kwenye batil mpaka mauti yanamshukia. Sasa ndo anaona amkubali Mola wake. Wapi na wapi mambo hayo? Anna lahum dhikra wa qad jaahum rasulun amin. Kukumbuka huko tena kuwasaidia nini? Na ilhali nyuma tayari aliwafikia mjumbe ambaye mwenye kutoa bayana mwaminifu, lakini wakamkanusha akampinga. Kwa hivyo Muhammad, wasikutese bure, wasikuumize kifua bure. Dharhum yakhudu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun yawma yakhrujuna min alajdathi, siku ambayo watatoka kwenye makaburi siraan, kwa haraka sana, mbio nyingi. Wanakwenda wapi? Kaannahum, utafikiri kwamba wao ila nusubin, wanakimbilia kwenye alama fulani waliowekea, atayefika mwanzo atakuwa ndo mshindi, kama kwamba labda wamewekewa alama fulani, akifika mwanzo mtu anapata zawadi kadhaa, wanakimbilia. Yufidun, wanakimbilia kwenye sehemu hiyo. Khashi'atan absaruhum, utaona siku hiyo macho yao yamekodoka kabisa, yamekuwa dhalili. Tarhaquhum dhillatu, ule udhalili kwa hakika umeogubika, mtu ameinama kutokana na udhalili aliokuwa nao, anaona haya kabisa kuangalia hata matokeo aliyoyafanya hapa ulimwenguni, anaonyeshwa na Mola wake mbele ya mahakama, anainama mtu chini kutokana na aibu anaiona kwenye kitambulisho chake kinamjulisha kwamba wewe utaingia motoni, wewe hukuwa tayari kumkubali Mola wako duniani, wewe ulikuwa ukimkera, ulikuwa ukimbughudhi. Sasa ona mambo yaliyomo kwenye kitambulisho chako ulichopewa. Wayalqahu manshura, na kitambulisho hicho akikute mbele ya Mola wake tayari kimekwisha kunjuliwa, aambiwe iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma mwenyewe, inakutosha leo kujihesabia kitabu hichi ulichopewa. Lam yughadir minka saghiratan wala kabiratan, hakikubakisha ujue leo hii kitabu ulichofanya cha matendo uliyofanya duniani utambue leo, hakikubakisha dogo wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa kitabu kimehifadhi barabara. Wala hutokuta labda pengine kama fotokopi kidogo haikuingizwa wino ukawa mwingi zaidi, kwa hiyo kuna baadhi ya maandishi hayaonekaniki, yameingia weusi. Hakuna kabisa kitabu kikiwa kiko namna kama hiyo. Hivyo ndivyo tunavyokwenda mbele Mwenyezi Mungu, tutakwenda kukumbana nayo mambo hayo. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, aambiwe na kutosha leo mwenyewe kujihesabia. Famadha yaqulu hadha alabdu dhaif, basi atasema nini mja huu kama huyu ambaye dhaifu, amama rabbihi, mbele ya Mola wake.
Haithu anna malahu lam yughnihi, kiasi ambacho mali yake kumsaidia kitu. Wa auladuhu lam tughnihi, na hata pia watoto wake hawakumsaidia jambo lolote. Innahu sayaqulu, hakika yatasema, ya laitani, ole wangu mimi, lam uta kitabia, bora nisingalipewa kitambulisho changu hichi, afadhali nisingalipewa daftari langu hili lenye kujulisha uthibitisho kamili wa matendo yangu. Walam adiri ma hisabia, na wala nisingalijua mimi hesabu yangu ikoje. Malaika ambiwa mkamateni, asema nini hapa? Mkamateni na mfungeni sawa sawa. Thumma aljahima salluhu, kisha kwenye moto mtupeni huko. Thumma fi silsilatin dharuha 70 dhiraa, kisha kwenye manyororo yenye dhiraa 70 urefu wake mfungeni kabisa. Faghulluhu, mdhibitini sawa sawa. Innahu, bwana huyu alikuwa yeye la yu'minu billahi alazim, alikuwa hana desturi ya kumwamini Mola wake, alikuwa anaamini wengine, anao mashaitani ambao anawaamini zaidi kuliko Mwenyezi Mungu, kwa sababu anamsaidia, wanamlindia mali yake. Akiingia mtu dukani kwake kuiba, anamkuta mwenyewe tayari amekaa kitako pale pahala. Bal mashaitani alikuwa anawaamini zaidi, hakuamini Qur'an al-Karim, hakumwamini Mola wake kabisa. Kwa hivyo hiyo ndiyo jawabu ya mtu ambaye atadharau maneno ya Mola wake. Kwa hiyo siku ya Kiyama, khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla dhalika al-yawm alladhi kanu yu'adun, waambiwa hiyo ndiyo siku ambayo wao walikuwa wanaahidiwa kwamba iko siku utakutana na Mola wako na utahesabiwa kwa kila ulilolifanya hapa duniani. Ulilifanya kwa vigezo gani, kakufundisha nani? Lazima masala hayo Mwenyezi Mungu akuulize. Baada ya kumaliza sura hiyo, tunaingia katika sura Nuh. Qala Allahu Ta'ala, Allah kasema, inna arsalna Nuhan ila qaumihi, hakika sisi tulimtuma Nabii Nuh aende kwa jamaa zake. Tulimtuma maksudi kabisa kwa sababu ya machafuko yaliyozidi katika ardhi. Basi Mwenyezi Mungu mtume wa kwanza kumtuma ardhini na Nabii Nuh akamwambia nenda kabisa kwa jamaa zako, kwa sababu watu wamefanya masanamu wakaabudia, wakaona hawana pahala pengine pa kuabudia isipokuwa kwenye masanamu yao. Masanamu hayo tena baadaye Waarabu nao pia vile vile wakaja wakaabudia. Basi Mwenyezi Mungu akampeleka Nabii Nuh ila qaumihi, kwa wajamaa zake, an andhir qaumaka min qabli an yatiyahum al'adhabu. Anaambiwa Nabii Nuh, andhir qaumak, waonye jamaa zako, min qabli an yatiyahum adhabun alim, kabla ya wao hawajafikiwa na adhabu wa Mwenyezi Mungu iumizao. Mwenyezi Mungu tabia yake ilivyo, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, anasema sisi hatuwezi tukawatia mkononi wanadamu kwa kuingiza adhabu, hatuwezi tukawaadhibu mpaka kwanza tuwapelekee mijumbe. Wakisha kanusha basi hakuna jingine, kwa sababu tayari ujumbe ushafika na washajua. Walipoleta inadi, basi Mwenyezi Mungu mara nyingi ndio anakuwa analeta adhabu. Lakini Mwenyezi Mungu hamwadhibu mtu kwa ujinga, kwamba hajui, hajapelekewa risala maalum, hajapelekewa mwonyaji, basi Mwenyezi Mungu anakuwa hamwadhibu. Basi na watu wa Nabii Nuh, Mwenyezi Mungu akampeleka Nabii Nuh kwa jamaa zake, an yundhirahum, ili awaonye, min adhabi llahi alalim, kutokana na adhabu ya Allahu subhanahu wa ta'ala iumizao. Qala, alipoenda kwa jamaa zake Nabii Nuh, na baada ya kupata ripoti hii kwa Mola wake, akaanza kusema ya qaum, enyi jamaa zangu, Inni lakum nadhirun mubin, mujue kwamba mimi kwenu ni mwonyaji tena mwenye kutoa bayana ya wazi, sifichi jambo, nafafanua kwa hakika na kila mmoja anaelewa lugha yangu ninayozungumza mimi. Mubin, nabainisha bayana ya wazi. Bayana yenyewe ana ibudullaha, kilichopo ni kwamba mumwabudie Allahu peke yake. Wattaquhu, na katika ibada mnazomwabudia yeye lazima mumwogope kwamba iko siku atawauliza ibada hizo mlifanya kwa namna gani, ibada hizo mlitekeleza vipi, ibada hizo mlitekeleza kwa vigezo vya nani. Wattaquhu, na muogopeni sana adhabu zake. Kwa hakika hakuna yoyote ambaye ataziweza adhabu zake, muogopeni kwa hakika. Si kwamba labda pengine ibada hiyo ifungike baadhi ya maeneo katika nyumba tu special za ibada, ama akitoka nje mtu ana uhuru wa kutenda atakalo, wa kufanya atakacho. Hapana kabisa. Wattaquhu, mcheni yeye, muogopeni yeye, kwa maana kila pahala unatakiwa umuogope Mwenyezi Mungu aliyetukuka, si kwa kupitia mkono wako, si mdomo wako, si pua yako, si miguu yako, si macho yako. Kwa kila hali ulionayo unatakiwa umuogope Mwenyezi Mungu katika hali hiyo. Wattaquhu, na muogopeni yeye. Wa ati'un, na mtii haya maneno ambayo mimi ninawaambia, na mtii ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala Nabii Nuh, kwa kuwa sura hii haikutaja habari nyingine yoyote au ya mtume mwingine isipokuwa imetaja habari ya Nabii Nuh kwa sababu ya kule kukaa kwake muda mrefu na daa yake ikaenda muda mrefu sana, anawalingania jamaa zake. Matokeo yake yalikuwaje? Tutaona mbele. Qala rabbi, Nabii Nuh akaona lo, mtihani gani huu ndio pewa mimi, watu hawasikii. Akasema Mola wangu, inni da'awtu qaumi, mimi kwa hakika nimewalingania jamaa zangu, lailan wa nahara, usiku na mchana. Ezen yaghfir lakum dhunubakum, mtakapomwabudia Mwenyezi Mungu ipasavyo vile anavyotaka yeye aabudiwe kwa kupitia misingi ya sheria na kupitia mafunzo ya mtume wake, vile anavyotaka yeye, mkifanya hivyo, yaghfir lakum dhunubakum, yaghfir lakum min dhunubikum, atakusameheni Mwenyezi Mungu makosa yenu mlomkosea madogo madogo, atafutilia mbali, na yale makubwa iwapo mtatubu, basi naam, yuko tayari kusamehe. Wayuakhirkum ila ajalin musamma, na hata adhabu zake si kwamba ataziharakisha kwenu nyinyi, bal ataweka mpaka kwenye muda maalum aloweka wa kifo, kuondoka nyinyi duniani, muda alokadiria kuishi wewe kabla kuleta adhabu, basi atakuweka mpaka kwenye muda huo. Lakini iwapo utamtovukia adhabu, basi yuko haraka sana kuleta adhabu zake. Ila ajalin musamma, mpaka kwenye muda ambao Mwenyezi Mungu ameuweka kwamba huu viumbe wangu watafika kwenye muda huu kabla kuleta adhabu. In ajala Allahi idha jaa, hakika ya muda wa Allahu aliyopanga utakapokuja wakufa mtu, la yuakharu, hauwezi kucheleweshwa kabisa hata muda mdogo. Time ikifika lazima uende zako akhira. Hata kama unatembea njiani, zimebakia dakika mbili tatu, utaanguka ghafla, watu wakushangae pale sokoni, mwenzetu kaanguka ghafla, hakadha. Kwa nini? Kwa sababu ajala Allahi ata, muda Mwenyezi Mungu tayari umekuja. Wa idha jaa, na utakapokuja muda huo, la yuakharu, hauwezi kucheleweshwa kabisa, hata kama mtu anakwenda mbio. Wa kam min sahihin, kwani kuna wangapi katika waliokuwa wazima mata, unamkuta mtu anaanguka kwenye safu, watu wanasali, mmoja akapinduka ghafla, min ghairi illatin, pasina na kuwa na gonjwa lolote lile, pengine la mafua au labda pengine alikuwa na gonjwa lolote lile, hakuwa ametoka nyumbani kabisa mzima, lakini muda kwa hakika umekushafika.
Inna ajala Allahi, hakika ya muda wa Allahu, idha jaa, utakapofika kwa mtu, utakapokuja muda aliyokupangia kuishi duniani ukimalizika, la yuakharu, haucheleweshwi kabisa. Lau kuntum ta'lamun, lau kama viumbe nyinyi mngelikuwa mnajua hakika ya mambo yalivyo, msingefanya maskhara hayo. Ingelikuwa unajua kabisa kwamba wewe siku gani utakufa, misikiti kwa hakika ingelijai na watu wengi wasingepata nafasi angalau za kusema sehemu kama hizi. Matajiri peke yao wangalikuwa ndo wenye nafasi kama hizi, kwa sababu watu wangalikuwa foleni na wengine wanyonge kabisa, hawana lao jambo. Nafasi kama hizi anazipata yule mtu ambaye awe na chake, lakini kwa kuwa hamjui habari hizi, ndo ukaona baadhi ya watu wawili watatu tu basi. Lau kuntum ta'lamun, lau kama nyinyi mngelikuwa mnajua habari ya muda ambao utakufikia mauti, basi wasingelifanya ambayo unafanya. Baada ya kuambia jamaa zake hivyo ya kwamba mwabudieni Mola wenu na mumche yeye, na halafu mtii amri zake, mtakapolifanya jambo hilo nyinyi, Mwenyezi Mungu yuko tayari kuwafutilia mbali makosa yenu na kuwawekeeni muda ambao ameuweka, asiuharakishe kwa adhabu. Basi baada ya kuambia hayo, qala rabbi, akasema kumwambia Mola wake, Mola wangu, inni da'awtu qaumi, hakika yangu mimi nimewalingania jamaa zangu, lailan, kwenye nyakati za usiku ninafanya kazi, na yeye Mola wangu unashuhudia jambo hilo, wanahara, na hata pia mchana nautumia kwa mtu mmoja mmoja, watu wawili wawili, naifanya kazi hiyo. Na si kwamba labda pengine wanamlipa hivyo, hawamlipi kabisa, lakini pamoja na hayo, falam yazid hum duai, haikuwazidishia da'wa yangu nawalingania mimi, illa firara, isipokuwa kukimbia zaidi kwenye lile jambo ambalo mimi ninawalingania. Unapomlingania mtu jambo la kheri, na kama hataki, wakati mwingine akikuona yule anatafuta chochora za kujificha, abadilisha njia mtu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu utamkera na yeye pengine anakuonea aibu kabisa, na wakati mwingine mpaka uhasama ukatanda katika baadhi ya mitaa, ugomvi ukawa mwingi zaidi, kwa sababu ya mtu umemkumbusha jambo la kheri yake mwenyewe la kumkaribisha mbele ya Mola wake akaokoke na moto wa Jahannam, basi kuona kwamba wewe ni adui, wewe ni mshenzi, na pengine hata ushirikina anaweza akakufanyia, anaweza akakufunga mdomo na akajitapa, muangalieni fulani sasa hivi yukoje? Alikuwa na mdomo mrefu wa kusema, sasa anazungumza nini? Hana lake jambo sasa. Kwa hakika anajitapa mtu kabisa na kujisifu, muangalieni fulani alifanya nini. Hakadha, hivi ndivyo viumbe wa Mwenyezi Mungu. Ugomvi baina ya Mwenyezi Mungu na viumbe wake ni unapowalingania watu kwenda kwenye tauhidi. Hapo ndipo penye ugomvi mkubwa, kwa sababu watu wanaona kwamba utawaharibia biashara zao. Watu wengi wametegemea biashara zao kwenye mizimu, wametegemea biashara zao kwenye mashetani. Falam yazidhum duai, basi haikuwazidishia da'wa yangu jamaa zangu hao, illa firara, isipokuwa kukimbia zaidi kwenye haki ambayo ninawaita mimi. Wa inni kullama da'awtuhum, na hakika mimi kila pale ambapo ninajaribu kuwalingania na natafuta njia ya ustaarabu kwa ajili ya kuwavuta kwenda kwa Mwenyezi Mungu zaidi, kila nikifanya jambo hilo, nikikoma njia hii natafuta njia nyingine. Mwanadawa anakuwa kama maji vile, akiona kwamba njia hii afaulu, bas anatafuta njia nyingine aweze kuwalingania viumbe wa Mwenyezi Mungu. Kuna wengine wa kulingania kwa taratibu, kuna wengine kwa siri, kuna wengine kwa ukali, hakadha. Basi wa inni kullama da'awtuhum, na kwa hakika mimi kila pale ambapo ninawalingania, litaghfira lahum, ili Mwenyezi Mungu wapate kuwafutia makosa yao, ja'alu asabi'ahum, huweka vidole vyao, fi adhanihim, kwenye masikio yao.
Wastaghshau, si hilo tu, wakishaona kwamba Nuhu sasa huyo anakuja vikanzu, wanaingiza vidole vyao kwenye masikio wasisikie Nuhu anazungumza nini. Wastaghshau, na wakiona kwamba anakuja zaidi, anatumia ishara, hujifunika wao thiyabahum, maguo yao, ili wasimuone Nuh anazungumza nini, kwa sababu anapozungumza pengine akimuona machoni, baadhi yao wanaweza wakamuonea haya, wakamuonea tabu, huenda yale mawaidha akaingia kwenye moyo. Basi wakawa wao wanajifunika kabisa wasimuone. Kadhabat qablahum qaumu Nuhin, haya Mwenyezi Mungu ameyazungumza tena katika sura Al-Qamar, amesema kwa hakika walikanusha sana watu wa Nabii Nuh. Fakadhabu abidana, na wakamkanusha kabisa mja wetu tuliomtuma kwao. Waqalu, na wakasema kumwambia, majnunun, huu bwana kwa hakika ni mwenda wazimu. Sasa hivi anapita kila pahala akipiga makelele, akiropokwa tu maneno yasiyokuwa na msingi, maneno yasiyokuwa na vina, anapita kila pahala, kila nyumba akiropokwa, eti muabudieni Mola wenu. Mola wetu ni nani? Wa idha qila lahum usjudu lirrahman, wanapoambiwa viumba Mwenyezi Mungu msujudieni basi Allahu mwingi wa rehema, qalu wama arrahman, wanasema ndo nani huyo arrahman? Anasjudu lima ta'muruna, ndo tusujudu kwa yale ambayo unatuamrisha sisi. Wazadahum nufura, na wazidishia kabisa kukimbia zaidi kwenye upande wa Mwenyezi Mungu, wanamkimbia yeye zaidi. Basi wao walikanusha. Waqalu majnunun wazdujir, na wakasema kwamba Nuh bana, kwa tunavyomuona huyu bana asharoga huyu, huyu mwenda wazimu huyu. Huyu kuna mtu tayari ashampiga, amepambana na kidume kilichoshiba sawa sawa, amekumbana nacho, ameenda kuzungumza nacho, we amekiroga, ameroga Nabii Nuh kabisa. Sasa amekuwa ni mwenda wazimu, kesha kazi. Fadaa rabbahu, ilibidi Nabii Nuh hapo amuombe Mola wake, inni maghlubun, Mola wangu mimi tayari kwa sasa nimekwisha shindwa. Fantasir, nachokuomba lete nusra kwa sasa hivi bana, kwa hakika nishachoka na hawa mabana, nishashindwa kabisa, ya Rabbi, nakuomba nusra yako. Mwenyezi Mungu akamwambia haya, sasa tengeneza jahazi. Fafatahna abwaba samai, alipotuita nabii wetu kwa kutusikitikia kutokana na mambo aliyopata kwa jamaa zake, tukazambia mbingu sasa funguka. Zikafunguka mbingu, tukazifungua bima'in munhamir, kwa maji ambayo yanamiminika kwa kasi bila ya kiasi, maji ya adhabu. Wafajjarna al-ardha uyuna, na ardhi sasa nayo ikachimbuliwa mito, ikaambiwa pasuka utoe maji nawe ardhi. Faltaqa alma'u, maji sasa ya juu na chini yakakutana. Sasa binadamu nafikira una ujanja gani wakikimbia hapo? Ala amrin qad qudir, katika jambo ambalo tayari lishakadiriwa tangu huko zamani na Mwenyezi Mungu alitukuka kwamba iko siku kutakuja kutokea kadhaa kadhaa kwa upande wa watu wa Nabii Nuh. Wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur, tukambeba Nabii Nuh na baadhi ya wale ambao wamemwamini kwenye chombo ambacho kimetengenezwa kwa mbao na misumari. Tajri biayunina, ikawa jahazi hiyo inapita kwa uangalizi wetu, kwa na uchungaji wetu, tunaiangalia barabara isije ikazama na kuihifadhi, kwa sababu mawimbi kwa hakika yalikuwa ni makubwa mno. Jazaa, malipo kama haya tunamlipa liman kana kufir, kwa yule ambaye amekataliwa na jamaa zake. Watakaokataa basi Mwenyezi Mungu anawapelekea mkongoto, anapelekea adhabu. Walaqad taraknaha ayatan, hakika jambo hilo la kutengenezwa jahazi na kuvushwa watu wa Nabii Nuh wakagharikishwa wengine, Mwenyezi Mungu anasema tumeacha jambo hilo kuwa ni dalili tosha kabisa la watu wanapoipitia Qur'an al-Karim wawaidhike na Qur'an al-Karim, iwashtue nyoyo zao na iwakuribishe kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Fahal min muddakir, je, yupo mwenye kukumbuka habari hii?
Fakaifa kana adhabi wa nudhur, basi uvipi adhabu yangu ilikuwa kwa hawa jamaa ambao walikanusha Nabii Nuh, na maonyo yangu yalikuwaje? Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, na sisi tumeiwepesisha Qur'ani kwa ajili ya kuwa ni ukumbusho. Fahal min muddakir, yupi katika wanadamu labda pengine anaweza akakumbuka, anaweza akakisi kwamba huu ni ukumbusho utakaoilea roho yangu, nafsi yangu, ukanibadilisha kabisa mazingira yangu, nikawa mtu mwingine, nikawa ni mtu wa Mwenyezi Mungu, najisogeza kwake. Na nani ambaye mwenye kuwawaza haya? Ni wachache kabisa katika wanadamu. Basi Nabii Nuh anasema wa inni kullama da'awtuhum, na kwa hakika mimi kila pale ambapo ninawaita, litaghfira lahum, ili wasamehe Allahu, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, huweka vidole vyao kwenye masikio yao wasisikie. Wastaghshaw thiyabahum, na hujifunika maguo yao. Wa asarru, na huendelea zaidi kwenye batil, husimamisha hudumu zaidi kwenye ukafiri. Wastakbaru istikbara, na hufanya viburi zaidi. Nuh, sasa naona umekuwa seremala Sasa umekuwa fundi, sio ule ulingano wako umekushinda. Wastakbaru istikbara, hujivuna na kuleta viburi vikubwa mno kabisa na dharau kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Nuh, na hasa pia vile vile kwa watu wa Nabii Muhammad, baadhi yao wale ambao watalinganiwa na wenza wao ambao wameelekea kwenye dini zaidi. Anapowajaribu Mwenyezi Mungu mtihani wenye kulingania, hawa wenye kulinganiwa sasa huleta dharau kwa hakika. Umeona sasa, mbona sasa ulingano wake ameshindwa, mbona dawa yake ameshindwa sasa. Basi hakadha ndivyo viumbe walivyo. Thumma inni da'awtuhum jihara, kisha mimi nikawalingania kwa dhahiri. Hawatu nimalingania kwa dhahir kabisa. Thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum, ikisha mimi nkawekea wazi dawa hiyo. Wa asrartu lahum israra, na kuna wengine pia nikazungumza nao kwa siri, wengine nimezungumza nao kwa dhahiri, kwa wazi kabisa, lakini kuna wengine wavuta siri chemba kabisa kumzungumzia mmoja mmoja amwabudie Mola wake. Faqultu astaghfiru rabbakum, nikaambia nyinyi bana, msamtakeni msamaha Mola wenu. Innahu kana ghafara, hakika yeye ni mwenye kupokea toba, ni mwenye kukubali msamaha, yeye ni mwenye kusameh. Yursili samaa alaikum, mtakapomtaka Mola wenu msamaha ataiachia mbingu ilete mvua. Midrara, mvua ambayo inakuja kwa taratibu, sio mvua ya kuadhibu majumba, ya kuadhibu mazao, ya kufutilia mbali vipando ambavyo wamepanda wanadamu kwa ajili ya kula. Basi mvua inakuja kwa kiasi kabisa, kwa kipimo ambacho inapimwa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Mvua neema. Wayumdidakum biamwalin, na kwa kuwa mvua tayari inakuja na ardhi inakubali kutoa mazao, vitu viwili hivi kwa hakika, kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu yumdidukum bi amwalin, atawaongezea mali nyingi zaidi, kwa sababu mali mara nyingi inatokana na vipando chini na juu. Kwa msaada huo mwanadamu ndo hana ujanja, anapitisha maisha yake kwa kupitia msaada huo. Chini mbingu zikubali kutoa maji na ardhi ikubali kupokea, halafu itoe mazao. Binadamu hana ujanja, wengi watajazana sokoni, mwenye nyanya, mwenye parachichi, mwenye matikiti, hakadha. Basi ikiwa Mwenyezi Mungu ameachia mbingu ilete mvua, basi yumdidukum bi amwalin wa banin, atakuongezeni Mwenyezi Mungu mali nyingi na watoto wengi wenye neema nyingi wasiomkufuru Mola wao. Waja'al lakum jannatin, na pia atakuwekeeni Mwenyezi Mungu mabustani ya makonde. Unaingia kwenye konde lako, bila shaka unapata raha sana, kwa sababu kijani kibichi kimestawi. Anapoingia mtu kwenye konde yake ikiwa iko vizuri, mvua nyepesi nyepesi zinaingia, basi hatamani hata kuondoka. Kila kita kuondoka anaona bado, kwanza anapenda Kabisa kuiangalia bustani yake, lakini thubutu ikiwa konde hiyo imepiga umanjano manjano, majani sasa ashaanza kudondoka kwa sababu ya jua, atamani kabisa hata mtu kwenda pengine ile kupiga jembe kupalia tu, basi anaona tabu, kwa sababu akipiga jembe ardhi inadunda kabisa, inamwambia niko na wewe. Kama una kifua chepesi chepesi huwezi kabisa, na pengine mikono kama ni ya peni hii, basi mara humu kwenye mikono humu kunafanya kama vitu tu vimabamvi, kunafanya kama damu freezer hivi ndani, anakuwa mtu hawezi tena. Lakini kama mtu ambaye kidogo ana uwezo wa kunyanyua vyuma, anachukua chukua madumu, au kwa watu wa bahari wanavuta ile misai, mikono inakomai, anakupa mtu mkono utafikiri labda yeye anafanya nini. Ndivyo mambo yalivyo. Basi ikiwa mtamomba msamaha Mola wenu, yeye kwa hakika yumdidukum bi amwalin wa banin wa ja'al lakum jannatin, na atakujalieni Mwenyezi Mungu mabustani yaliyostawi vizuri sana kwenye mazao yenu. Waja'al lakum anhara, na pia Mwenyezi Mungu atakuwekeeni mito ambayo ya maji safi na kila aina mnayohitaji nyinyi. Malakum, sasa mna nini nyinyi wanadamu? La tarjuna lillahi, hamutarajii kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana yake kwamba hamumuogopi ukubwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? La tarjuna lillahi waqara, kwa nini hamuogopi ukubwa Mwenyezi Mungu aliokuwa nao? Waqad khalaqakum, na ilhali ya kuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe amekuumbeni atwaran, kwa hali tofauti. Mwanzo unaomba kwenye tumbo la mama yako, ikisha Mwenyezi Mungu yukhrijuka tiflan, anakutoa kabisa kwenye tumbo ukiwa mtoto hujiwezi. Baadaye anakupeleka kwenye ujana, baadaye anakupeleka kwenye uzee. Sasa hali tofauti amekuumbeni Mwenyezi Mungu, hili peke yake. Kwa nini msiogope ukubwa Mwenyezi Mungu aliofanya kwenu nyinyi? Yatakiwa mtu kwa hakika ajifikirie alikotoka na alipo na anakokwenda. Hizi zote hatua ambazo anampitisha Allahu Subhanahu wa Ta'ala kiumbe wake, yatakiwa mtu afikiri hivyo, ukubwa Mwenyezi Mungu uliopita kupita kwenye sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa atoke mwanadamu awe na akili, ajazungumze mambo kwa akili hiyo, apande cheo cha hali ya juu, wakati mwingine afike mpaka kuwa ni rais, wakati mwingine afike mpaka kuwa yeye ni nabii. Basi atakiwa mtu afikiri kweli kweli kwa hakika njia aliyopita mpaka akafika hali aliyokuwa nayo. Limadha la tarjuna lillahi waqara, kwa nini hamuogopi ukubwa Mwenyezi Mungu? Waqad khalaqakum huwa, na hali ya kuwa yeye Mwenyezi Mungu amekuumbeni atwaran, kwa hali tofauti, mukhtalifatan. Malakum, mna nini nyinyi wanadamu? La tarjuna lillahi, maana yake ni kwamba la ta'taqiduna, hamuitakidi itikadi ya sawa kumwabudia Allahu subhanahu wa ta'ala peke yake. Wala takhafuna udhmata Allahi, na wala hamuogope nyinyi ukubwa Mwenyezi Mungu alionao. Waqad khalaqakum atwara, na ilhali ya kuwa amekuumbeni katika hali tofauti, kutoka hii kwenda hali nyingine. Jitizame ulipokuwa mdogo na sasa hivi ukoje, na baadaye utaota mvi, nywele zako zitakuwa nyeupe pepepe kabisa. Hali hizi huangalii kwamba pana uwezo mkubwa Mwenyezi Mungu. Atakiwa mtu afikiri kwa hakika mambo hayo. Tayib, alam tarau kaifa khalaqa Allahu, kwani nyinyi hamjaona jinsi ya vile ambavyo Allahu ameumba sab'a samawatin, mbingu saba, tibaqa, ambazo zimeambatana baada ya hii kuja nyingine. Waja'ala alqamara fihinna, na akajalia kwenye mbingu saba hizo mwezi, nuran, kuwa hii ni nur ambayo inakumurikeni nyinyi wanadamu kwa ajili ya manufaa, mpate kwenda katika pirika zenu za usiku. Waja'ala ash-shamsa siraja, na akajalia kwenye mbingu hizo jua kuwa ni taa, ambayo itamurikia nyinyi mchana kwa ajili ya maisha yenu. Wallahu ambatakum, na kwa hakika Allahu amekuumbeni nyinyi min al-ardi, kutokana na ardhi, kupitia mgongo wa nabii wenu au wa baba yenu Adam alayhi salam. Nabatan, amekuanzisheni kupitia mgongo huo. Thumma yu'idukum fiha, ikisha atakurejesheni humo kwenye ardhi. Wa yukhrijukum ikhraja, halafu baada ya muda aliyopanga yeye atakutoeni utoaji ambao wa kukusanywa na kuhesabiwa kwa mlioyafanya. Ishi vyovyote unavyoishi na jioni vyovyote unavyojiona, uwe mekundu uwe mrembo, lakini kwa siku utachakaa, utakuwa mifupa kabisa, mchanga kabisa. Utu wako wote uliokuwa nao umevurugika, maringo yote uliokuwa nayo hunayo tena, sasa umekuwa mchanga kabisa. Basi Allahu subhanahu wa ta'ala atakutoweni kwenye ardhi hiyo kwa ajili ya maisha baadaye. Wallahu ja'ala lakumul arda bisata, anakumbusha Mwenyezi Mungu habari hii na anakupelekeni kwenye asili yenu, na pia vile vile anakukumbusheni neema hizi ili mpate kufikiri mambo makubwa kama haya. Wewe ni nani katika ulimwengu huu? Kwa nini akakuleta Allahu subhanahu wa ta'ala? Kwa nini akakuumba wewe akakuleta katika mgongo huu ardhi? Yatakiwa haya mambo kwa hakika ufikiri kila wakati. Wallahu ja'ala lakumul arda, na kwa hakika Allah amekujalieni nyinyi ardhi bisatan, kuwa ni tandiko ambalo haliwezi likawasumbua nyinyi, labda pale ambapo mtamkera Mola wenu anaweza akaitikisa kidogo tu kwa ajili ya kuwaitia adabu. Litasluku minha subulan fijaja, ili mpate kupita kwenye njia kwenye ardhi hiyo mpate kupita kwenye njia mbalimbali ambazo ziliokuwa njia hizo ni pana kabisa. Almaana aljumali katika aya hizi, Allahu subhanahu wa ta'ala amara nabiyahu Nuhan, alimuamrisha nabii wake Nuh alayhi salam, an yukhawifa qaumahu, awaogopeshe watu wake, jamaa zake aliokuwa nao, aloambia awalinganie, awaogopeshe kutokana na nini? Min adhabi llahi wa ba'sihi, kutokana na adhabu ya Allahu na mateso yake alionayo, awatahadharishe. Kabla hululihi fihim, kabla kutokea adhabu hizo kwao. Walionywa hawa mabwana wa an yuballighahum haqiqata da'watihi, na afikishie uthibitisho na uhakika wa ulingano wake. Wa hiya ibadatu llahi wahdahu, uhakika wenyewe ni kwamba wao wamwabudii Allah peke yake, hahitaji jengine Nabii Nuhu kwao. Anachohitaji wamwabudii Allah peke yake, la sharika lahu, hana mshirika wa kushirikishwa katika ibada. Wa taqwahu taala, na uchaji wake na kuogopewa kwake Allah aliyetukuka. Wa ta'ata rasul, na amrishe viumbe hao wamtii mtume, allati, mtume ambaye hiya alwasilatu, taa ambayo wamtii mtume, taa ambayo hiya alwasilatu, taa hiyo ni kiunganishi, alwahidatu, kiunganishi pekee, lisairi ala nahjil huda, kwa ajili ya kupita na kwenda kwenye njia ya uongofu. Hakuna njia nyingine, lazima papatikane wasila ambaye itaunganisha kuwafikisha viumbe Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu. Wasila yenyewe ni nini? Ar-Rasul, apatikane mjumbe. Mjumbe apokee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aje afikishie viumbe Mwenyezi Mungu kwamba nyinyi mnatakiwa mfanye kitu kadha wa kadha wa kadha. Na hivi ndivyo sera ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake. Man ata'ahum, atakayewakubali akawatii yale maelekezo waliozungumza kuwazungumza jamaa zao, faza, huyu mtu kwa hakika amefaulu. Si kwa Nabii Nuh Si kwa Nabii Muhammad, yoyote yule awaye. Waqad wa'adahum ta'ala, na Allahu amewahidi ala dhalika, ya jambo la kutii kwao, maghfiratan bimaghfirati dhunubi, kwa kusamehewa makosa yao. Watakapokubali kumtii Mola wao, basi Mwenyezi Mungu yuko tayari kuwafutia makosa yao, allati salafat, makosa ambayo tayari yashatangulia yashafanya nyuma, basi Mwenyezi Mungu hayaangalii, anafutilia mbali. Bal wakati mwingine yubaddilu Allahu sayiatihim, anabadilisha Mwenyezi Mungu makosa yao viumbe hasanatin, kuyabadilisha kuwa ni mema, itakapokuwa mtu ametengenea vizuri zaidi makosa uliyofanya, basi Mwenyezi Mungu hajali, anawasamehe, na wakati mwingine anabadilisha kuwa ni mema zaidi. Wa adami al-akhdhi fi al-hayati ad-dunya, na kutokuwakamata Mwenyezi Mungu kwa adhabu katika maisha haya ya kidunia, ila an yatiya al-mautu, mpaka watakapofikiwa na kifo, alladhi katabahu Allahu, mauti ambayo ameyaandika Mwenyezi Mungu na kuyafaradhisha, ala khalqihi jam'aa, kwa viumbe wake wote, si malaika, si majini, si binadamu, lazima wafe kabisa, lazima waonje uchungu wa mauti ulivyo. Tena anategemea mtu vile ambavyo ameishi, kila mmoja atatolewa kwa mujibu wa imani yake ilivyo, roho yake inapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ya'lamu waqta majiihi, na wala hakuna yote ajuae muda wa kuja kwake mauti hayo, illa Allahu, isipokuwa ni Allahu peke yake. Lakini sayati hatman, yatakuja mauti hayo ghafla, fi maw'idihi, katika miadi yake ile ile yaliyopangiwa mauti hayo yafike, basi yanakuja kwa taimu ile ile, hayazidishi wala hapunguzi. Wala yataakharu, na wala hachelewi mauti hayo, kaadhabi dunya, kama adhabu ya dunia inapoamuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala haichelewi. Thumma akhadha Nuhu, akashakawa Nabii Nuh yuwasilu juhudahu, anafungamanisha juhudi yake, annabilata alkhalisa, juhudi iliyo nzuri kabisa, fi da'wati qaumihi, katika kuwalingania jamaa zake. Anakaa anawalingania jamaa zake mambo ya kheri. Istijabata li amri rabbihi, anafanya hivyo kwa sababu ya kupokea amri ya Mola wake, kutii. Ameambiwa lingania jamaa zako, basi amepokea jambo hilo. Wa hirsan ala hidayatihim, na alikuwa na pupa kubwa sana juu ya kuongoka kwao mabwana, ila imani, anawaleta kwenye imani ya kumwamini Mola wao. Muthabiran fi dhalika, akiwa ni mwenye kudumu juu ya hilo, lailan wa nahara, usiku na mchana hachoki, anawalingania. Na si kwamba anamlipa, elimu inatolewa bure. Wakati mwingine unatoka masafa ya mbali, unaifuata elimu, unainunua hasa. Unaingia chuo na huwezi kuingia mpaka ulipie kwanza, husomeshwi. Na wakati mwingine wanafunzi ambao hawajalipa basi wanafutiliwa mbali darasani, wanatolewa kabisa, hasomi mtu, haingii kabisa darasani mtu, mwalimu anafunga mlango, kama hujalipa anafunga mlango kabisa. Basi elimu kwa hakika yushtara, inanunuliwa kwa hakika. Na ukishasoma yatakiwa utafute vitu ambavyo vitaiweka na kuhifadhi elimu yako, vitabu lazima ununue. Huwezi kusoma kabisa kama utakuwa wewe ni mvivu wa kutafuta vitabu, unatumia tu starehe zako nyingine, lakini kwa mambo ya vitabu unashindwa kabisa kununua kwa ajili ya kusomea, kwa ajili ya kuikumbusha nafsi yako, kufanya muraja. Kwa hakika ukiwa huko hivyo huwezi kusoma kwa hakika. Basi elimu yustara, inanunuliwa, lakini wakati mwingine inatolewa bure kabisa, na wenye kutolewa wanakuwa hawapatikani kabisa, kwa sababu hawajui thamani ya elimu ya dini. Na siku yatakayojua kila mmoja atakuwa ana hamu, nafasi itakuwa ndogo kabisa, misikiti itakuwa haina nafasi.
Basi Nabii Nuh alayhi salam analingania jamaa zake lailan wa nahara, usiku na mchana hachoki. Walakinna qaumahu, lakini jamaa zake asarru ala alkufri, walidumu kwenye ukafiri wao, na wakasema sisi hatuwezi kuacha mambo haya tuliokuwa nayo. Wa aradu an istima'i lida'watihi, na wakapuuzilia mbali kabisa kutokusikiliza ulingano wake Nabii Nuh. Fahum bidhalika, basi wao kwa jambo hilo, yadauna anamilahum, utaona wanaweka ndole zao fi adhanihim, kwenye masikio yao. Wakati Nabii Nuh analingania, wanaweka ndole zao kwenye masikio ili wasisikie. Hatta la yasma'u qawlahu, ili wasisikie hata neno lake moja Nabii Nuh. Wayusaddiluna thiyabahum, na wanajigubika maguo yao, ala wujuhihim, kwenye nyuso zao, wasimuone Nabii Nuh. Hatta la yarauhu, ili wasimuone. Lakinahu, lakini nabii wa Mwenyezi Mungu ashapewa amri sasa. Ma hadha, pamoja na hili kwamba watu wanaweka vidole kwenye masikio na khalafu wanajigubika maguo, wanajifunika maguo, pamoja na hayo, kana alayhi salam, alikuwa Nabii Nuh yajharu bid'awati taratan, alikuwa anapasuka wazi kuwalingania kwa mara nyingine, wayusirru biha ukhra, na wakati mwingine anaenda siri kabisa kuwalingania jamaa zake. Wayanfaridu bikulli wahidin minhum, na anajitenga kila mmoja katika wao, anajitenga naye, anazungumza naye kwa siri. Wayad'uhu, na anamlingania, anamuita kwenye kheri. Thumma istimali awatifihim bi khairai ad-dunya wal akhirah, ikisha Nabii Mwenyezi Mungu anatumia kwa njia ya upole kabisa, njia ya taratibu. Akifeli njia hii, anatafuta njia nyingine kwa ajili ya kuwakumbusha mambo ya kheri ya dunia na akhira. Wa talaba minhum, na akataka Nabii Nuh kwao an yuti'uhu, wamtii kwa lile analowaambia, fima ya'muruhum bihi, kwa lile jambo ambalo anaamrisha, min ibadati llahi wahdahu, katika jambo la kumwabudia Allah aliye peke yake, wastighfari, na wamtake Allah huwe msamaha, mimma farata minhum min almukhalafati, kwa yale yaliyotokea kwao katika mambo ya kwenda kinyume, fima sabaqa, kwa yale ambayo yaliotangulia, madhambi yaliyotangulia, basi wamtake Mwenyezi Mungu msamaha kwa hayo, na yuko tayari kupokea, yuko tayari kuyafutilia mbali. Wa waada alaihi bimaghfirati llahi, na Nabii Nuh akawaahidi kwamba wakimtaka msamaha basi Mwenyezi Mungu yuko tayari kuwasamehe. Wa inzali almatar, na yuko tayari Mwenyezi Mungu kuwateremshia mvua almutawasili, mvua ambaye yenye kuungana. Wa bikathrati alamwali wal auladi, na yuko tayari Mwenyezi Mungu kuwazidishia mali nyingi na watoto wengi wa kheri, lakini sio wale watoto ambao watasumbua wazazi wao. Qala Nuhu rabbi innahum asuni, Nabii Nuh akamwambia Mola wake, Mola wangu, jamaa zangu kwa hakika mimi wamenikataa. Wattabau, na badili yake mfuata man, kumfuata mtu ambaye anacho. Lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, wamefuata matajiri hawa mabwana kiasi ambacho hawasaidii mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa ni khasara tupu. Hivi ndivyo viumbe wengi walivyo. Watu wengi utaona wanamili zaidi kwenda kwenye matajiri. Anaweza mtu akaacha dini yake kwa hakika. Raaitu nnasa qad dhahabu ila man indahu dhahabun, mshairi anasema nimeona watu wameenda zaidi kwa mtu ambaye anacho. Wa man la indahu dhahabun, na yule ambaye hana fedha, hana dhahabu, kitu cha kuweza kujiendesha maisha. Fa anhu nnasu qad dhahabu, basi watu mara nyingi huwa wanamkimbia. Mnahama bana, kwa hakika Asawni, wamenikataa mimi kabisa kabisa. Wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, na amewafuata watu matajiri, matajiri ambao hawawazidishi kabisa mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa hasara tupu. Ukimfuata tajiri mali yake haikuzidishi lolote kabisa, na wala watoto wake hakuzidishi lolote isipokuwa ni hasara tupu mbele ya Mola wako. Tutakuja kuanzia aya hii darasa ijayo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Tufikini hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.